Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Unaweza kusema kina mama wameamua. Kwa siku za karibuni wanawake ama unaweza kusema kina mama wamekuwa na nguvu zaidi iliyopitiliza. Hiyo ni baada ya kila kukicha kuweka rekodi mbalimbali na kuona kwamba yale yaliyokuwa yakisemwa kwamba hayawezekani kwao sasa yanawezekana. Hivi karibuni Tanzania imeweka rekodi ya kuwa na rais wa kwanza mwanamke Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa sita katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amechukua nafasi hiyo baada ya kifo cha hayati John Pombe Magufuli ambaye alikuwa rais wa Tanzania kuanzia mwaka 2015 hadi anafariki Machi 17 mwaka huu. Kabla ya kuweka rekodi hiyo, alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kwanza mwanamke tangu mwaka 2015 wakati hayati Magufuli alipoingia madarakani. Hivi karibuni wakati zoezi la kumwaga hayati Magufuli likifanyika jijini Dodoma, Rais Samia alisema kuwa, na nukuu, kwa wale ambao wana mashaka kwamba mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye maumbile yake ni mwanamke. Sasa achana na hilo, kuna mwanamama mwingine ambaye ameweka rekodi kwenye soka. Huyu si mwingine bali ni Stefania Frappart, raia wa Ufaransa. Frappart ni mwamuzi wa kati mwanamke ambaye ameweka rekodi ya kuwa mwamuzi wa kwanza wa jinsia hiyo kuchezesha mechi ya wanaume ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2022. Mwamuzi huyo amefanya hivyo Jumamosi iliyopita katika mchezo ambao Uholanzi ilishinda mabao 2-0 dhidi ya Latvia. Hii ni mara ya pili anaweka rekodi kama hiyo, kwani huko nyuma alikuwa mwamuzi wa kwanza mwanamke kuchezesha mechi ya wanaume kwenye ligi ya mabingwa Ulaya. Pia akawa mwamuzi wa kwanza mwanamke kuchezesha fainali ya UEFA Super Cup mwaka 2019 kati ya Liverpool na Chelsea, ambapo Liverpool ilishinda kwa penalti mabao 5-4. Baada ya Frappart juzi Jumapili, mwanamama mwingine Katarina Monzul, raia wa Ukraine, akawa mwamuzi wa pili mwanamke kuchezesha mechi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2022. Mwenyekiti wa kamati ya waamuzi ya shirikisho la kimataifa FIFA Pierluigi Collina, ambaye pia ni mwamuzi wa zamani, anasema kuwa Frappart na Monzul wamestahili kabisa kupata nafasi hiyo. Huko nyuma wamechezesha mechi nyingi za wanaume katika michuano mbalimbali, lakini kuchezesha mechi za kufuzu kombe la dunia ni kitu cha kujivunia kwao. Wamefanya kazi kwa bidii katika miaka ya hivi karibuni na uteuzi huu ni kutambuliwa kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. FIFA itaendelea kutetea maendeleo ya waamuzi wa kike na ana imani kuwa uteuzi wa maafisa wa kike kwenye michezo ya wanaume litakuwa ni jambo la kawaida katika siku zijazo. Huyo ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi ya shirikisho la soka la kimataifa FIFA, Collina. Kwa updates mbalimbali za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
He! Hii ni bei yake au macho yangu?
Ni bei yake wala si macho yako.
Wow, that's a low price. Oh my God.
Hata cartridge ni low price tu.
Ni bei zetu za kila siku.
No, can't wait. Naomba cartridge, naomba rim na counter book za 5 star.
Toner, card readers, desktop and laptop, printers and projectors, Masmi, printways and stationaries.